Mheshimiwa Baba Paroko, mapadri waliotuongozea ibada ya misa, familia, waombolezaji, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ninasoma historia fupi ya ndugu yetu Honorati Gideon Makoi, na tunaongozwa na neno kutoka Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Utangulizi. Ndugu yetu Honorati Gideon Makoi au Godi, wengine wakimuita Kikoti, alikuwa ni baba, ni kaka, rafiki, mwalimu, kiongozi na mtu wa karibu kwa watu wote tulioko hapa. Alizaliwa katika wilaya hii ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, kijiji cha Mkomilo, mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 1989, akiwa mtoto wa pili katika uzao wa Mama Maria Tilito Makoi. Godi alisimama kama kaka na baba na aliishi vizuri na ndugu wa familia, jamaa na marafiki, wakisaidizana vema katika shida na raha. Godi amezaliwa na kulelewa katika familia ya ndani ya Kanisa Katoliki na alipata sakramenti ya ubatizo parokia ya Mkombole tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1991. Pia alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu hapo hapo Mkombole tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2001, na baadaye alipata kipaimara parokia ya Mkombole tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2002. Elimu. Kaka yetu na ndugu yetu huyu alikuwa mpambanaji na alipita katika ngazi mbalimbali za kielimu. Kwanza kabisa alisoma shule ya msingi ya Mkomilo kuanzia mwaka 1999 hadi 2005. Baada ya hapo aliendelea na masomo ya sekondari katika sekondari ya vipaji maalum Makuyuni Boys Jeshini mwaka 2006 mpaka 2009. Na baada ya kuhitimu alijiunga na chuo cha National Institute of Transport NIT. Kazi. Godi awali alifanya kazi kama dereva wa kuendesha viongozi mbalimbali wa kiserikali. Baadaye aliingia kwenye ujasiriamali akiwa mmiliki na mkurugenzi wa baa maarufu ya Chako ni Chako pamoja na The Evic Lounge za Dodoma, za jijini Dodoma. Pia nje ya jiji la Dodoma, Honorati Gideon Makoi alikuwa anafanya biashara mbalimbali kama vile biashara za vyakula pamoja na bidhaa za ujenzi, yaani aluminium. Mchango wa Godi katika jamii na kanisa. Honorati Gideon Makoi amekuwa mfano wa kuigwa, asiye na kata tamaa katika shughuli zake, mwenye juhudi kubwa ya kazi na hakuwahi kufikiria kushindwa. Pamoja na mafanikio hayo, alijitolea kwa kiasi kikubwa katika shughuli za jamii. Alijihusisha katika kutoa michango mbalimbali ya maendeleo ya kanisa, akiwa na imani iliyojiwekeza katika upendo na kuwajali wengine. Alijitahidi kuhakikisha kuwa kanisa pamoja na jamii tunaimarika kwa kusaidiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Katika biashara zake, Godi alifanikiwa kuajiri wafanyakazi zaidi ya 100, ikihusisha kundi la vijana, wanawake na makundi mengine. Moyo wa kujitolea. Umati huu uliokusanyika hapa ni ushahidi tosha kwamba Godi aliishi na ataendelea kuishi kwenye mioyo ya watu.
Mara zote alikumbatia na kuwakaribisha watu vizuri. Aliwaongoza wenzake kufanya majitoleo na matendo ya huruma. Mathalan, wakati wa uhai wake, Godi alikuwa mwenyekiti wa Dodoma Family Group na aliongoza wanafamilia hiyo kufanya matendo ya huruma mara kwa mara. Watu wanaoishi Moshi hapa Mkomilo wanaweza kushuhudia moyo wake wa majitoleo katika kuwahurumia na kuwasaidia wengine. Hakuacha kushiriki mambo yanayohusiana na jamii, akihamasisha na kutoa msaada kwa wale waliokuwa wakihitaji. Hata Jumatano iliyopita alikuwa hapa Kibosho kwa ajili ya maziko ya ndugu wa karibu. Uongozi. Itakumbukwa kuwa Jumamosi kabla ya mauti kumkuta alikuwa akiongoza kikao cha Dodoma Family Group, na hivyo hadi umauti unamkuta alikuwa mwenyekiti wa Dodoma Family Group. Pia alikuwa ni kiongozi katika familia na vikundi mbalimbali vya wafanyabiashara, pamoja na kuwa mjumbe wa kamati ya mahusiano ya Kiasede SACCOS Limited, pamoja na kuwa mwanachama wa Wanakioso. Gideon alihamasisha sana watu kujiunga na vikundi mbalimbali vya kijamii ili kuongeza wigo wa kusaidiana, akijua umuhimu wa mshikamano katika jamii. Familia. Ndugu yetu huyu Honorati Gideon Makoi alimvalisha pete mchumba wake Maria Steven Kwai mwishoni mwa mwaka 2023, na alitarajia kufunga ndoa yake mwaka ujao, na hata hivyo amefariki kabla ya kutimiza ndoto hiyo. Marehemu ameacha mchumba na watoto wa kike wawili. Kifo. Godi ambaye tunamuaga leo alifariki alfajiri ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa ajali mbaya ya gari jijini Dodoma alipokuwa anaelekea nyumbani kwake Swaswa. Gari aliyokuwa akiendesha ilipasuka tairi ya mbele kulia na ikaacha njia na kugonga mti na kusababisha umauti wake. Kifo ambacho kimekuwa ni sababu ya simanzi na majonzi tulionayo hapa siku hii ya leo. Pamoja na majonzi hayo, tunatiwa moyo na neno la Mungu linalosema, walakini mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Rejea Hekima ya Suleiman sura ya 4 aya ya 7. Shukrani. Shukrani za pekee ziwaendee wanafamilia wote wa Dodoma, jumuiya za wafanyabiashara, ndugu, jamaa, majirani na marafiki kwa kuishi naye kwa upendo na umoja. Familia nzima ya Mboro, Saleko na Makoi, wote pia waliotoa mchango kufanikisha mazishi ya mpendwa wetu. Pia wote waliochangia kwa hali na mali kuhakikisha kuwa tunamuenzi Godi na kuendelea kubeba moyo wake wa upendo na huduma kwa wengine. Pamoja na hayo yote, tunashukuru madaktari na manesi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa juhudi zao za kujaribu kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Hitimisho. Marehemu Honorati Gideon Makoi ameacha alama ya kipekee kwa familia, marafiki na jamii nzima. Ujasiri, upendo, moyo wake wa kujitolea vitakumbukwa daima. Ameacha urithi wa huduma kwa wengine, na kupitia matendo yake mema tutaendelea kumkumbuka na kuenzi mema aliyoyaacha. Kwa kuwa Mungu ndiye atupaye maisha, alitupa Godi kama zawadi na sasa amemchukua. Jina lake litukuzwe, apumzike kwa amani.